Kibu Dennis. Bwana, ndugu yako rafiki yako Haji Manara amerejea kazini. Na yeye ndo mfalme wa hizi show kabisa amezungumza. Una neno gani kwa Mzaramo mwenzio? Lakini una neno gani la kusema kwa ujio wake kwenye mpira wa Tanzania? Tulimmiss?
Labda nyinyi waandishi ndio mlimmiss. Labda nyinyi waandishi ndio mmemiss.
Kwa nini sio nyinyi? Yaani wewe
Lakini sio sisi watu wa mpira.
mpira mwambie
Kwa sababu sisi tunajua watu wa mpira, mpira una kanuni na taratibu zake. Na ndio maana leo mnasema alifungiwa amerejea. Kwa nini alifungiwa?
Alifanya makosa.
Kwa hiyo tumpende mtu ambaye anapenda kufanya makosa. Mlimmiss nyinyi.
Kwenda kukosea maana yake ndio maisha yako pia.
Mpira una taratibu zake.
Maisha
Alafu nikwambie Isike, alifungiwa na kamati ya utendaji.
kamati taje kwa ile nidhamu.
Ndio kamati ya nidhamu ilimfungia. Baada ya kufungiwa Haji Sunday Manara alikata rufaa. Hiyo pointi ya kwanza ishike vizuri.
Alikata sawa.
Alikata rufaa, maana yake hakukubaliana na yale nini maamuzi.
Ile sawa. Sawa.
Baada ya kukata rufaa, rufaa yake ilikubaliwa, ilikataliwa?
Ilikataliwa. Lakini adhabu ilipungua kutoka milioni 20 mpaka milioni 10.
Kama ilipungua adhabu, rufaa yake ilikataliwa, ilikubaliwa?
Haikukubaliwa, haikupita.
Kama haikupita, ilipa faini bei gani?
Milioni 10 na milioni 20.
Adhabu ya kwanza ilitoka bei gani?
Milioni 20.
Maana yake rufaa yake ilikubalika, na ndio maana baadhi ya adhabu zimefanyaje? Zikashuka. Siku adhabu inapokwenda kutoka kwa mara nyingine, ndio tarehe ambayo inatakiwa utumikie nini? Adhabu. Nendeni mkaangalie hukumu ya mara ya pili, yeye alokata rufaa alihukumiwa lini? Alafu wewe Isike, Haji Sunday Manara Bugatti alifungiwa kwa sababu gani?
Ukabeka. Si masuala ya kutoa nidhamu kule Arusha.
Yepi?
Sasa mimi sio kamati. Ila tunajua alifanya makosa kwa.
Wewe toka uambiwe alifanya makosa kuzuiwa kuzungumzia mpira, Haji alikaa kimya.
Sijawahi kumuona akifanya matukio ya Yanga official. Kwa hiyo hapo kwenye press ni kama kwa yake.
Lakini mpira alikuwa anahusika nao, si ndio?
Yeye
Sasa nikupe taarifa, Haji adhabu hajaanza.
hii mpya. Hii mpya.
Na tunawaambia TFF wasijichanganye katika hili. Tunawasubiri. Ni hadi ndugu yangu je. Wewe kwa Msoma, mimi kwa Kisungubweni. Katika kifamilia, mambo ya kifamilia mimi nina faida naye kubwa, lakini katika mambo ya mpira tunaachana.
Kwa hiyo unaambia nini TFF?
Wasijichanganye. Haji adhabu hajaanza.
Miaka miwili hajaanza adhabu hata siku moja.
Kuanza kwa adhabu maana yake ni kutumikia adhabu uliyopewa, na ushaambiwa usijihusishe na mambo ya mpira. Alikuwa anazungumza mpira. Ni waandishi kwani wa kweli? Kwani mnaogopa kusema? Au kwa sababu ni mmoja ya jamii ya waandishi mwenzenu ndio maana hamsemi?
Ndio tunakuja wewe unasema.
Nyinyi Mungu alikuwa nyinyi alikwambia ni ole wenu waandishi na mafarisayo. Semeni ukweli kwamba adhabu haijaanza.
Wewe unaongea ukweli sasa sisi kwamba wewe unaongea kwa niaba yetu, sisi tunamuuliza swali tu.
Na ndio maana ili kuhakikisha adhabu haijaanza, yeye mwenyewe anatoa ushahidi, anasema mimi ndio msemaji wa nani?
Sio Yanga.
Ana adhabu? Umeangalia eh?
Nakuangalia wewe, sikiliza.
Nikugusa wewe.
Wewe ndio unatuambia hapo.
Wewe niombe sana kamati. Kama walimfungia wakaweka press release, tunaisubiri kwenye akaunti yao tuone.
Kwa hiyo kama alifiwa barua inabidi afiwe barua, si ndio?
Tuone.
Isipotoka akaendelea kazi.
Tajua sisi mbili wakachozungumza.
Kwa kwako wewe Kisugu, Haji Manara hajaanza hata hiyo adhabu miaka miwili.
Sio mimi, hata chama kinajua.
Kwa
Na haya maneno sio mimi ndio ngakuonyesha, subiri ndani ya wiki moja mambo.
leo mambo mazito. Hapo bado hujasema. Mkutano wa waandishi wa habari aliofanya jana ni batili. Alichokizungumza jana ni kitu batili. Si ndio maana yako hiyo kwa maana na ndio wewe unakuuliza hapo swali.
Nimesema mimi. Ndio. Na ndio maana yeye mwenyewe mambo ya mpira akachukua familia yake kutafuta huruma kwa watu.
Bado
Hajarudi.
hajarudi.
Bado mfungwa.
Na nimwambie Alphonse asiwe na pressure, aendelee na kibarua chake.
Alphonse Alikamwe,
Sasa kumbe ujue hali ni mimi yule Alphonse bana wewe.
Alphonse endelee
Asiwe na pressure.
kwamba mambo mazuri.
Na hawa mizuruda wanaoshangilia hawa, kwa sababu Mungu hajamjui. Si niombe dua aende pale moto ndio kuwaka.
Piga dua. Piga dua. Piga.
Kwanza kile kitengo kujionea mzee Magoma kile kinawezekana wote wakawa Simba tu.
Piga dua basi. Kurudia nafanya kazi.
Ujionea nje nani? Ndio yangu mzee Magoma. Ina makazi. Wewe niwaambie tu.
Alikamwe yote.
Tunachokiamini mimi, kwa sababu kanuni nazijua mimi, ukipinga kwa interest zako pinga, lakini Haji Sunday Manara adhabu bado haijaanza kutuwekea.
Kwa sababu alijihusisha mambo ya mpira.
Alijihusisha
Kupitia nini? Yanga kupitia mtandao wa kijamii binafsi.
yote.
Kumbe ile adhabu inamkataza hata kupost kuhusu mpira.
Nasema hivi, hata uko Yanga ushahidi tunao, alikuwa anafanya shughuli za Yanga.
Ushahidi mnao.
Ndio. Bwana, wache kamati wajichanganye, watoe tangazo.
Yanga imeongeza miaka miwili kwenye mkataba wa kasi.
Kaongezewa GSM sio Yanga bwana wewe. Wewe vipi? Hebu mwenyewe sikasema.
Aliongeza mkataba sio Yanga.
Sio Yanga.
Ni GSM.
Wewe rais wa Yanga unajua? Engineer Hersi Said kazungumza.
Hapana, tujaona.
Kazungumza nani? Kazungumza nani?
Haji Sunday.
Kwani hapo Sololo stendi dada? Aliotia abiria nani?
Konda.
Aliendesha gari?
Dereva.
Aliosimamia gari nani?
Konda.
Aliyesimamia gari?
Dereva.
Aliyepiga kelele?
Konda.
Sasa msubiri waliosimamia gari azungumze. Awaambie wana Yanga nimempa mkataba miaka miwili.
Na dosho limeongezwa na ukota imeongezwa pia. Yaani sio mkataba na hela.
Nimesema isike, muda utaongea. Wiki hii dawa Yanga atazungumza.
Wiki hii
Anamaliza mechi yangu atarudi na ninavyomjua mimi Hersi Airport pale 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 airport anaongea na vitonge.
anaua. Sasa haya tufanye tukubaliane hukumu, hana hukumu. Ahmed Ali, Ahmed Ali Hussein Ali Kamwe nani Alphonse Haji Manara watakaa pamoja vizuri hao.
Alphonse.
Kuna watu wana wasiwasi kwa sababu kwenye press alisema wazi yeye mwenyewe Haji Manara hawezi.
Wakati wako pamoja, wakati ule kabla ya adhabu, watu ambao mimi na ushahidi wamekaa miezi 7 wasalimiana.
Ni Alphonse na Manara
Miezi 7.
hawaelewani.
Mpaka Haji huyo akaja akamsimanga Ali. Akasema huyu kibaruani Azam nilimpeleka mimi, uongo. Ninyi mimi nasema ujue.
Wanasema kusikiliza ujue.
Ali akasema mimi hakuna bwana Alphonse. Akatamka maneno akasema wallahi billahi sitakuabudu. Alisema kusema.
Wewe alisema.
Wewe sike si useme.
Na wewe msifahamu.
Unanioji mimi vyombo hivi, kwani una pressure?
Kwa sababu sasa sikumbuki bwana, unaongea watu wanajua hapa.
Sema wale wakai wawili wakai zizi moja.
Hapa mafari ni Alikamwe.
Hao vizuruda wajui tu wanapiga makofi watu tayari. Bwa bwa bwa. Bwa bwa bwa. Pesa zinapanda, pesa zinashuka. Bwa bwa bwa. Ubaya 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 ukwela wa maana kubwa.
Wela. Ndo hii tafaruku yote hii.
Na bado kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi.
Na bado. Kwa maana yake yule bwana hawezi kukaa na bwana na mkubwa mwenzie na klabu haijatoa taarifa
Anthony Newcastle yuko
kwa Magomeni pale.
wakati anakuja Yanga Haji nani alimkuta pale?
Haja alikuwa Bugasi.
Newcastle kilichomuondoa nini?
Na kusikiliza.
Akaja mtu mmoja anaitwa nani? Hassan nani?
Mbuli.
Yupo kaondoka.
Hayupo mwalimu sio anatafuta chuo.
Kilichomtoa nini?
Na kusikiliza.
Akataka kupambana na Ali.
Kwa hiyo ndio alimuondoa Lugaz Haji Salim Manara akamtoa.
Kwa hiyo ujue
Kusikiliza basi bora kama mzuri mimi na wewe. Bumbuli kwa Manara.
ndio
Na Alikamwe
nusura. Alafu miezi 7, watu miezi 7. Na yule Ali mimi namwambia amshukuru sana Engineer Hersi, kampambania. Uko sana ndio kwa sababu mmetua na wewe.
kwa bora kwa peke yake.
Mazao ugali wewe.
Gari. Bwana nyinyi mna Ahmed Ally peke yake, nyinyi timu kubwa kule.
Simba ni taasisi.
Manara ongezeka kwa Manara.
Ndio klabu ambayo inaendeshwa kitaalamu sana kuliko klabu yote Afrika Mashariki.
Ndivyo.
Ni klabu ambayo kila mtumishi anajua mpaka wake uko wapi kwenye kazi.
Ili ukitaka kujua Simba ni klabu kubwa, kesho tutakuona kwenye KNSGR, utakuwepo?
Mungu atuamshe mzima na Nalala hapa hapa leo.
Utakuwepo.
Takuwepo hiyo muhimu.
Wewe kutianga tianga kongote. Ibalange mikongo, ibalange mikongo. Changa changa kongote.
Leo una mudi leo.
Sasa una John Charles Ahoua. Una Chesu Mukwala. Hapo una Fernandes Dibora anazungumza. Hapo una Uwesu Wesu. Hapo una Kinjili tenki limejaa. Hapo una Mohamed Hussein Tshabalala captain. Unakosa kunenepa. Mwalimu kapeleka dakika 5 kwa mwalimu tunani piga dakika 120. Wanaume wanakwenda. Leo akina hao kuuliza Simba kacheza Simba hatujui goli sita walijua lakini leo hawajui.
Amekula sita.
Walisema Simba kafunga sita, leo kuuliza Simba kafunga hatujui. Goli sita mlijua leo mjui Walizijua sita lakini hawajui.
Sita walizijua. tatu zenu
Hao wana mambo hao.
Wewe unasemaje? Bwana Kisugu, asante sana.
Asante, nami niwashukuru sana waandishi wa habari. Kazi kubwa, kazi nzuri. Lakini nikupieni muda wenu sana niongee na wana Simba Sports. Wiki ya Simba kwenda katika wiki ya Simba Day tayari imeshazinduliwa. Kikubwa ni waombe kesho saa 11 wale ambao waliopata nafasi ya kwenda kuisapoti wiki ya Simba Day kuelekea katika mbuga za wanyama Mikumi ili kuhakikisha tunakwenda kutimiza jambo. Isike
Naam.
Uwepo wa Simba huwa anasema siku zote si faida tu kwa Simba. Uwepo wa Simba ni faida kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapokwenda katika Simba Day, Simba wanafaidika, wana Simba wanafurahi na nchi nayo inakwenda kufanyaje? Inafaidika. Tunapokwenda kesho Mikumi kwenda kutembelea mbuga za wanyama, maana yake tunakwenda kuonyesha vivutio vya utalii vilivyomo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.